بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. الباب 29. Leo tunaanza mlango wa 29 في كتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، وهو بعنوان باب قضاء حوائج المسلمين، mlango unaozungumzia kukidhi haja za Waislamu. Kama ilivyo kawaida ya shekhe, ametanguliza aya na kwenye mlango huu ametaja aya moja peke yake ambayo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Qala Allah taala: waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Suratul Hajj aya nambari 77. Na maana ya aya waf'alu alkhaira, na fanyeni khairi, fanyeni mambo mazuri. Na khairi zinazokusudiwa hapa ni zile khairi ambazo zimethibiti kuwa ni khairi kisheria. Waf'alu alkhaira, na fanyeni khairi, fanyeni mambo mema, mambo mazuri, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Maana aya hii na mnasaba na mlango huu ni kwamba katika mambo ya khairi ambayo mtu anatakiwa kuyafanya ni pamoja na kukidhi haja za Waislamu, ni pamoja kuwasaidia Waislamu katika kuwatatulia matatizo yao na kukidhi haja zao. Wadhakara Sheikhu fi lbabi hadithaini, na Sheikh ametaja hadithi mbili pekee kwenye mlango huu. Hadithi ya kwanza kwenye mlango sawa na hadithi ya 244 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. متفق عليه. حديث يعني بكية الإمام البخاري kwenye kitabu المظالم باب لا يظلم المسلم المسلم، hadithi nambari 2442. Na amepokea alimamu Muslim kwenye kitabu Albirri wasila babu tahrimi dhulmi, hadithi nambari 2580. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ndiye anayesimulia hadithi hii, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kwamba mtume wa Allah amesema, almuslimu akhul muslim. Na baadhi ya sehemu katika hii hadithi zimeshatangulia kwenye milango iliyopita. Almuslimu akhul muslim, muislamu ni ndugu wa muislamu mwenzake. Kwa hiyo kwa udugu huo, la yadhlimuhu, muislamu hamdhulumu muislamu mwenzake, wala yuslimuhu, wala hamsalimishi kumwacha aingie katika shari. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi wa huwa shahidu fil bab. Man kana fi hajati akhihi, yoyote ambaye atakuwa katika kuitekeleza haja ya mwenzake, kana Allahu fi hajatihi, Allah anakuwa katika kutekeleza haja zake yeye. Bimaana anayemsaidia mwenzake katika kumtatulia matatizo yake, katika kumsimamia haja zake na mahitajio yake, Allah naye atamlipa kwa kumsimamia kwenye haja zake. Waman faraja an muslimin kurba, na yoyote atakayemfariji muislamu kwa tatizo na janga lililomsibu, faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, Allah atamfariji kwa kile alichomfanyia mwenzake kwa kumuondolea tatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Qala waman satara muslima, na yoyote ambaye atamstiri muislam, satarahu Allahu yawma alqiyama, Allah naye atamstiri siku ya Kiyama. Hadithi imeeleza mambo mingi ambayo muislamu anatakiwa amfanyie muislamu mwenzake, na pale atakapomfanyia atapata malipo ya mfano wake, bali makubwa kuliko yale aliyoyafanya mbele ya Allah azza wa jalla. Na katika yale ambayo yametajwa ndani ya hadithi ni pamoja na qada'u hawaiji almuslimin, kukidhi haja za Waislam. Ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala.
Wamezigawa hizo haja za kukidhiwa katika mafungu. Wakasema zipo haja ambazo kuzikidhi inakuwa ni haramu. Inawezekana mtu akawa ana haja lakini kumsaidia katika haja hiyo ikawa haifai, kama vile mtu ana haja ya kufanya jambo la haramu. Sasa wewe haifai kumsaidia ili aifikie ile haramu, kwa kuwa kufanya haramu ni haramu, na anayemsaidia mtu kufanya haramu na yeye anapata sehemu katika yale madhambi. Lakini pia kwa kuwa Allah Azza wa Jalla ametukataza kusaidiana katika mambo mabaya, mambo maovu, anasema Allah Subhana, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Na kuna mambo ambayo ukimsaidia Muislamu mwenzako hapo utakuwa umepatia, ni yale mambo ambayo anayahitajia na yanafaa kisheria. Alhadithu thani, hadithi ya pili sawa na nambari 245. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسير يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله تعالى يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. قال: ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم. حديث يعني يبكي الإمام مسلم kwenye kitabu dhikri wa dua, babu fadli al-ijtimai ala tilawati al-Quran wa ala dhikri, hadithi nambari 2699. Rawi al-hadith ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, kutoka kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, قال, amesema salawatullahi wasalamuhu alayhi, man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, yoyote atakayemsaidia Muislamu katika kumtatulia tatizo miongoni mwa matatizo ya kidunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, kwa hilo alilolifanya Allah atamtatulia naye tatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Qala wa man yassara ala mu'sirin, na atakayemfanyia wepesi yule ambaye ana uzito katika mambo yake, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Allah atamlipa kwa kumfanyia wepesi kwenye mambo yake naye duniani na akhira. Qala wa man satara muslima, na yoyote ambaye atamstiri Muislamu, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah naye atamstiri duniani na akhira. Qala wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah huwa katika kumsaidia mja wake madamu huyo mja yuko katika kumsaidia ndugu yake. Waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, na yoyote atakayefuata njia akiwa anatafuta ilmu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah atamfanyia wepesi kwa njia ya kumfikisha peponi. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, na hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, ikawa wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wanakidurusu baina yao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa Allah atawateremshia utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na watagubikwa na rehma ya Allah, wa hafathum almalaika, na watafinikwa na malaika wa Allah, wa dhakarahum Allahu fi man indahu, na Allah atawataja waja hao kwa viumbe waliopo kwake ambao ni malaika. Thumma qala wa man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, na yoyote ambaye atacheleweshwa na matendo yake hatoharakishwa na nasaba yake. Hadithi hii ina faida nyingi, lakini miongoni mwa faida ni mnasaba wa hadithi hii na mlango huu, na mnasaba uko kwenye vipengele vingi. Miongoni mwa hivyo, yoyote ambaye atamfariji Muislamu kwa tatizo alilonalo, basi Allah atamlipa kwa kumfariji naye Kwa kumuondolea matatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo hadithi kwa kipengele cha kwanza inahimiza Muislamu kama ana uwezo wa kumsaidia Muislamu mwenzake kumtatulia tatizo lake, kumkidhia haja yake, basi afanye hivyo, kwani malipo mbele ya Allah ni malipo makubwa. Na tatizo ambalo Allah atakuondolea siku ya Kiyama ni tatizo ambalo hakuna mwenye uwezo wa kukuondolea isipokuwa Allah Azza wa Jalla. Bimaana wewe utaondolewa tatizo kubwa zaidi kuliko tatizo ulilomtatulia ndugu yako Muislamu fi hadhihi dunya. Kama ambavyo hadithi inatuhimiza Waislamu tustiriane, tusifedheheshane, na tumeeleza katika milango iliyopita nini maana ya Muislamu kumstiri Muislamu mwenzake. Lakini pia hadithi inatupa faida kwamba ili uendelee kupata msaada wa Allah, basi waja wa Allah waendelee kupata msaada kutoka kwako. Ndio maana wanasema njia bora ya kutafuta raha katika maisha ni wewe kuwa sababu ya raha katika maisha ya mwingine. Wewe unapokuwa ni sababu ya raha katika maisha ya mwingine, basi Allah anakupa raha katika maisha yako. Ndiyo maana ya hadithi hii, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Na kinyume chake, kama utaendelea kuwakazia waja wa Allah, kuwadhulumu, usitaraji kwamba utapata manufaa na utulivu wa moyo kupitia aina hiyo ya maisha. Lakini vile vile hadithi inatueleza umuhimu wa kutafuta ilmu ambayo ni ilmu ya sheria, na kwamba kufanya hivyo ni sababu miongoni mwa sababu za kuipata pepo ya Allah Azza wa Jalla. Kama ambavyo hadithi inatueleza fadhila za watu kukusanyika kwa ajili ya kujifunza kitabu cha Allah, lakini kujifunza yale ambayo yaliyomo ndani ya kitabu cha Allah katika mambo ya hukumu, ikiwemo kuyajua ya halali pamoja na ya haram, na kuzingatia yale yaliyomo ndani ya Qur'an pamoja na kuyafanyia kazi. Watu ambao watakusanyika katika nyumba ya Allah, likiwa hili ndiyo lengo lao, basi Allah anawapa haya mambo ambayo ameahidi hapa kupitia kwa Mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah atawapa utulivu, atawashushia rahma, na malaika watahudhuria kwa ajili ya kuwafinika katika kikao hicho cha khairi. Lakini zaidi ya hapo, Allah atawataja waja hao kwa sifa nzuri mbele ya malaika waliopo kwake, kwamba waangalieni waja wangu wamekusanyika katika moja miongoni mwa nyumba zangu, wanakisoma kitabu changu, wanajifunza sheria niliyowateremshia. Lakini mwisho Bwana Mtume akatuhimiza tujitahidi zaidi katika kufanya kheri, wala tusitegemee utukufu wa nasaba zetu au heshima tulizonazo katika jamii. Akaeleza kwamba yoyote ambaye matendo yake yatamweka nyuma, basi nasaba yake haiwezi kumsogeza mbele. Kwa maana kinachozingatiwa mbele ya Allah ni matendo uliyoyafanya, wala si kabila lako au nasaba yako. Ndio maana kuna watu tumeelezwa kuwa ni watukufu na nasaba zao mbele ya macho ya wengine zilikuwa duni, na wengine tumeelezwa kwamba Allah amewadhalilisha pamoja na kuwa walikuwa wanatoka kwenye nasaba zinazoheshimika. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuwahimiza watu wake na familia yake, akawaambia i'malu fa inni la ughni ankum min Allahi shay'a, jamani jitahidini katika kufanya khairi, kwani mimi sitokuwa na msaada kwa lolote mbele ya Allah azza wa jalla kuwasaidia nyinyi kama nyinyi hamtafanya khairi. Usibweteke kwamba mjomba wangu mtume, kakaangu mtume, ba mdogo wangu mtume, wacha mimi niendelee kufanya maasi, atanitetea mbele ya Allah. Bwana Mtume alifunga huo mlango, akahimiza watu wafanye matendo ya khairi. Kwa hadithi hii tunakuwa tunamaliza mlango wa 29, na leo hapa tunafika tamati mlango wa 30. Tutaanza nao majlisi ya kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.